Naomba nikupe taarifa tu kwamba bara la Afrika limeingizwa rasmi, limepewa wanachama rasmi wa kundi la nchi 20 zenye chumi imara zaidi duniani, yani G20.
Oh, hizo ni habari njema kwa Afrika.
Ehe, yeah, wamepata huo wanachama wa kudumu.
Mm.
Walikuwa of course walikuwa ni wanachama, lakini walikuwa wanaalikwa tu. Ehe, sasa kwa kuangalia haraka haraka ni kama fursa kwa Afrika kupata siti ya kudumu katika hii G20, kwa sababu wataalamu wanasema sasa Afrika imepata kura au imepata mdomo wa kuzungumza na zile nchi 20 zenye uchumi wa juu zaidi duniani, yani G20.
Ah. Ehe. I see, ni habari njema hizo.
Umepewa siti hii hapa, kaa wewe Afrika na nyinyi kama Afrika jumuisheni wote kwa pamoja, na tutawapa kiti kimoja, mtakuwa mnakuja kusema mambo yenu, tusiwe tunawasemea.
Mm. Mm. Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa na siti lakini hatuna tiketi.
Tulikuwa na siti, lakini mkifika mle mnakaa kimya, hamtakiwi kuzungumza.
Eh? Lakini sasa hivi tumepata tiketi kabisa kwamba tuna uhalali.
Nehe, tuna uhalali.
Eh.
Kodi ya pili ni kuhusiana na safari niliyokupatia wiki iliyopita.
Eh.
Wiki iliyopita nilikuambia kwamba kuna taarifa ambazo zinadai kwamba rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anasemekana kuwa na safari ya kwenda Urusi kwenda kujadiliana na mwenzake swaiba wake Vladimir Vladimirovich Putin kuhusiana na mabadilishano au mauziano au biashara ya silaha baina ya mataifa yao.
Eh. Eh, Putin. Mm. Yes, nakumbuka.
Ehe.
Mm.
Sasa leo serikali ya Urusi imetoa tamko rasmi kwamba hiyo mnayosikia kama uvumi basi ni uvumi wa kweli.
Mm. Ni kweli. Ah, wamethibitisha.
Bwana Kim Jong Un yupo safarini na anakuja kwa ajili ya mazungumzo baina yake na swaiba wake Vladimir Putin. Kwa hiyo amethibitisha.
Okay.
Na taarifa kutoka Korea Kaskazini sasa zinasema kwamba bwana Kim Jong Un yeye atasafiri kwa kutumia kwa njia ya treni.
Mm. Eh?
Atatumia treni kutoka Korea Kaskazini mpaka Urusi. Kwa nini?
Eh.
Anasema kwamba yeye hayuko tayari kwa sababu pia ana vikwazo kadha kadha wa kadha, ikiwemo vya kusafiri na nini.
Eh. Oh.
Kwa hiyo hataki kutumia anga kwa sababu inawezekana kwa namna moja ama nyingine
Kwa sababu za kiusalama.
ni sababu za kiusalama. Kwa hiyo sasa hivi ameamua kutumia njia ya treni, treni ya mwendo kasi kilomita zaidi ya 1100 kutokea Korea Kaskazini mpaka Urusi ambako watakwenda, hiyo ni Moscow, watakao kwenda kufanya hiyo kikao chao au mkutano wao baina ya yeye na Vladimir Vladimirovich Putin.
Ah, okay. Mm. Ya treni. Urusi.
Na hii train umeambiwa atakayopanda ni miongoni mwa treni chache ambazo zinatembea kwa kasi kubwa zaidi. Na treni hiyo, bwana mpiga picha, unaambiwa treni hii ni bulletproof, haiingizi risasi ya aina yoyote,
Mm. Eh, bwana.
Bullet
Proof.
proof. Lakini pia treni hii imewekewa mitambo ya kiulinzi ambayo ni anti-missile, yani hata ikitumwa kombora basi mitambo hii inaweza kupambana nalo
Eh. Antimiza. Eh. Ina sense.
pambana na kombora.
Okay.
kombora la aina yoyote ile. Lakini kama unakumbuka, kama wewe ni mfuatiliaji, Ijumaa kulitokea tetemeko nchini Morocco.
Eh. Morocco, yes.
Yes, kulitokea tetemeko, na hili tetemeko mpaka sasa hivi tunavyozungumza unaambiwa zaidi ya watu 2500 wamethibitika kupoteza maisha, zaidi ya watu 2500.
Mm. Yes. 2500
Sasa katika historia ya Morocco unaambiwa hili ni miongoni mwa matetemeko makubwa yaliyowahi kutokea, lakini ni tetemeko la tatu.
kuwahi kutokea.
Ukiyapanga matetemeko makubwa hivi yaliyosababisha maafa makubwa zaidi, hili ni tetemeko la tatu.
Eh. Nchini kwa ukanda wa kaskazini.
Ni kwa ukanda wa kaskazini mwa bara la Afrika. Naomba nikutajie kwa haraka haraka hapa. Katika muda wa miaka 60 hakukuwahi kushuhudiwa tetemeko la namna hii. Lakini tetemeko la kwanza ambalo lilisababisha maafa makubwa zaidi lilitokea mwaka 1960 hapo Morocco. Ndilo tetemeko ambalo liliua watu wengi zaidi, lenyewe liliua watu 12,000.
Ah.
Umeelewa vizuri eh?
Eh.
Mwaka 1980 lilitokea tetemeko lingine katika nchi ya Algeria. Hiyo ni ukanda wa kaskazini.
Mm.
Algeria lilitokea tetemeko kubwa lililoua watu takriban 2633.
Kwa hiyo hili limeshika nafasi ya tatu, 2500.
Nafasi ya tatu linakamatwa na tetemeko la mwaka 2023 ambalo lilitokea nchini Morocco mwaka 2000, ndio hili sasa. Hili limegharimu mpaka sasa hivi tunavyozungumza zaidi ya watu 2500, na bado majeshi au vikosi vya uokoaji vinaendelea kupambana kutafuta kuwaokoa watu waliokwama pamoja na kuopoa miili ya watu ambayo imefukiwa katika vifusi vya majengo mbalimbali.
23. Na 500. Miili mingine iliyokwama. Vifusi.